Bana, Bruno Gomes wa klabu ya Singida Big Stars amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari wa ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2022-2023, huku kocha mkuu wa timu hiyo Hans van der Pluijm akichomoza kuwa kocha bora wa mwezi Januari. Kikao cha kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kilichofanyika Dar es Salaam wiki hii kilimchagua Gomes baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwa mwezi Januari na kutoa mchango mkubwa kwa Singida Big Stars, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mawili na kuisaidia timu yake kupata alama 6 katika michezo miwili iliyocheza. Singida ilifunga Kagera Sugar bao 1-0, lakini pia ikapata ushindi kama huo pia dhidi ya Wakanda Chapati Azam FC, michezo ambayo Gomes alionyesha kiwango kikubwa, na Gomes aliwashinda pia Ibrahim Abdallah na Wanamungo huyu ambaye Usi ndo alifunga hat-trick kwenye ile game dhidi ya KMC, si ndio eh?
Ndio.
Henok Mayala wa Polisi Tanzania alioingia nao katika hatua ya fainali. Kwa upande wa mwalimu Hans van der Pluijm, yeye amewashinda Roberto Oliveira wa Simba na Nasreddine Nabi wa Young Africans alioingia nao fainali baada ya kuiongoza Singida Big Stars kushinda michezo miwili iliyocheza mwezi huo na kuendelea kushika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania. Sasa lakini pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Highland Estate Mbarali Ubaruku pale Mbeya, Malule Omari, kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Januari kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja. Hii ni taarifa kutokea kamati ya tuzo ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Bruno amestahili kwa namna gani kuchukua tuzo hii kwa mwezi Januari?
No doubt iko wazi uwezo wa Bruno na kile ambacho amekionyesha katika kuisaidia timu yake ya Singida Big Stars imeonekana kwa maana ya kwamba katika takriban mechi mbili tatu amekuwa akifunga mabao, tena mabao ya kuwapa ushindi Singida Big Stars. Tazama mpaka sasa hivi ni moja kati ya kiungo ambaye ana magoli mengi sana kunako ligi ya Premier, mabao takriban 8. Kwa utakuja kuona jinsi ambavyo ni moja kati ya mtu ambaye ameonyesha pia ushindani katika watu ambao wanafunga mabao. Ukitazama mtu kama John Bocco ni striker akina mabao 9, lakini yeye ni kiungo ana mabao takriban 8. Kwa hiyo utakuja kuona kwangu mimi msaada ambao amekuwa ameonyesha katika timu ya Singida Big Stars katika michezo hivi karibuni, ana deserve kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Januari. Kwa hiyo no doubt Bruno Gomes hata kwangu mimi hii swali lilikuwa wazi kabisa kwa yeye kuweza kuchukua mchezaji bora kwa mwezi huu Januari kutokana na kile ambacho amekuwa akionyesha. Na ukiangalia sasa hivi Singida Big Stars wamekuwa pia wapata hata ushindi wa magoli mengi. Bao moja ambalo linapatikana kuja kuangalia katika michezo mitatu ama ambao Singida Big Stars wanashinda ni mabao yanayotokana kwa upande wa Bruno Gomes ambaye amekuwa akifunga. Kwa hiyo Bruno Gomes uwezo wake, skills zake pia kila mtu anazifahamu. Ni mmoja kati ya Brazil ambao wameonyesha kwamba hali ya upambanaji. Yaani kuna wakati unaona kabisa ni mtu ambaye anajituma katika eneo la kuchezea. Yaani kuna wakati mazingira hata uwanja huenda akawa pia hayamruhusu, ama pengine tukasema huyu hii ngozi nyeupe inaweza kucheza hapa kutokana na mazingira ambayo wenzetu pengine wamekulia, lakini unakuja kuona ni mtu ambaye anapambana na anapiga mpira na anaonyesha kweli nini ambacho anacho. Kwa hiyo Bruno Gomes hata kwangu mimi naona kabisa amedeserve kuwa mchezaji bora mwezi Januari kwa kile ambacho kipo kinaendelea katika kinyang'anyiro cha wachezaji hao.
Omari, kwako wewe Bruno Gomes amestahili kwa namna gani kuweza kuchukua tuzo hii kwa uainisho wa data hizi ambazo zimetolewa na bodi ya ligi?
Kwanza ni takwimu nzuri, achilia mbali timu kuchukua alama 6, lakini uzuri mwingine ni kwamba kwenye hizo alama 6 yeye ndiye ambaye amekuwa na mchango. Game dhidi ya Kagera alifunga bao na Singida akashinda bao 1-0. Lakini pia game dhidi ya Azam yeye ndiye ambaye alifunga bao, kwa maana ya kwamba alama 3 ama alama zote 6 muhimu zimepatikana kutokana na kwake yeye moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka hapo ni mchango mkubwa ambao ameufanya kwenye timu na anastahili. Hata kama angeshindana na mtu yeyote yule, lakini bado alikuwa anastahili. Na hata kama kuna timu ambayo ingekuwa imeshinda hata mabao mawili wamefunga watu wawili, bado ungesema hata yule alifunga moja inawezekana ingetoa matokeo, lakini yeye unaweza ukasema ndiye alikuwa akiamua matokeo.
Kwenye game dhidi ya Kagera, lakini pia kwenye game dhidi ya Azam, ambapo ushindi walioupata haujawapeleka mbali, kusema kwamba umetoa nafasi ya 4 si ya ngapi hadi nafasi ya ngapi, wamebakia pale pale kwenye nafasi ya 4, lakini kwenye hiyo nafasi ya 4 tayari wamemsogelea Azam ambaye wanapishana kabisa kwamba ni idadi tu ya mabao. Kwa maana wote wana 43 43. Ni mchango mkubwa ambao wameupata, alama 6 ambazo zimepatikana, nadhani ni mchezaji ambaye alistahili kuchukua ile tuzo.
Kwa upande wa kocha bora, Mwalimu Hans ameongoza michezo miwili akishinda bao 1-1, si ndio, dhidi ya Kagera katika kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa ya bodi ya ligi, na mchezo mwingine ambao aliongoza kwa maana ya kupata matokeo ni dhidi ya Azam, si ndio? Nabi pia kwa mwezi Januari pia ameongoza michezo miwili akifanikiwa kuweza naye kupata matokeo. Alishinda 1-0 dhidi ya Masarange Ruvu Shooting, si ndio eh? Katika ligi ya NBC kwa mwezi Januari. Mchezo mwingine ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City ile kama sikosei. Alipata ushindi pia bao 1-0 Young Africans. Maana yake pia ni michezo miwili ambayo ameshinda. Tufanye marejeo kwa Simba. Simba alishinda 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, si ndio eh?
Ya Dodoma.
Huu mchezo ulikuwa ni Januari 22.
Yeah, na
Ndio bao la kwanza ile la Jean Baleke.
yeah.
Lakini pia mnyama, mchezo mwingine ambao alicheza kwa mwezi Januari,
Si dhidi ya Mbeya City wala
yes, dhidi ya Mbeya City, Simba alishinda mabao 3-2.
walishinda 3-2. Kwa
Maana yake mwalimu Roberto Oliveira ameweza kuiongoza Simba katika michezo miwili mwezi Januari na kufanikiwa kushinda michezo yote miwili.
michezo miwili.
Kwa maana ya kwamba ukiangalia faida ya mabao ya kufunga na kufungwa, amefunga mabao mawili, amefunga mabao manne, si ndio eh?
Ana advantage ya magoli mawili.
Ana faida ya mabao mawili, sawa eh?
Yanga
Yanga ana faida naye ya mabao mawili.
mawili. Kwa maana kashinda 1-0 1-0.
Ni kwamba 1-0 1-0 naye ana faida ya mabao mawili.
Hans kashinda 1-0 1-0. Hans kacheza ugenini na nyumbani, si ndio? Simba kacheza ugenini na nyumbani.
Ndio.
Yanga game moja nyumbani.
Amecheza
Hivi ni game zote game moja.
game moja moja.
Moja sina Ruvu.
Manake hii game ya Ruvu Shooting Young Africans alishinda bao moja ilivyokuwa inaonekana.
Alishinda moja. Ya.
Of course ni mchezo ambao Yanga alikuwa nyumbani.
No. Yanga alikuwa nyumbani.
Alikuwa nyumbani, michezo yote nyumbani.
Michezo yote miwili.
Yeah. Michezo yote miwili alikuwa nyumbani.
Yote nyumbani. Inawezekana.
Ilikuwa dhidi ya Ihefu, si ndio? Na dhidi ya Ruvu.
Yes, ilikuwa ni Ihefu, yes. Ni kwamba ambaye anashinda kuwa mchezaji bora anastahili pia kuwa kutoa kocha bora, ama kigezo hiki cha home and away ndo ambacho inawezekana kwa kimetoa nafasi pia kwa kamati ya tuzo kuweza kumpatia Hans van der Pluijm.
Kitazama Yanga kacheza na Ihefu, kacheza na Ruvu. Si ndio?
Zote amecheza Dar es Salaam.
Simba kacheza Dar, kacheza na Dodoma, jijini Dodoma.
Na Dodoma.
No. Ujue nani Singida hajasafiri. Singida hajasafiri.
Yote katika ligi pale au?
Game zote kacheza nyumbani.
Singida game ya Kagera na Azam pia.
Alikuwa nyumbani. Alikuwa nyumbani. Singida hajasafiri, hajacheza game ya away. Kwa sababu kaanza kucheza game ya kwanza, nakumbuka tambo za Hussein Masanza anasema pale CCM Liti hakuna anayetoka.
Ah, okay, yeah.
Yaani tunawakaribisha wana Kagera waje waache alama 3. Tena akasema tuliwafunga nyumbani kwao watarudi tena. Wanakuja kulipa kisasi lakini hawatopata chochote. Sisi tutaondoka na nini? Na alama 3.
Yes, amecheza Singida, ilikuwa Januari 17.
Yeah, Bruno Gomez ndo akafunga lile bao. Mechi iliyofuata dhidi ya Azam akasema kwao walitufunga, sisi tunakuja kulipa kisasi, na kweli wakashinda bao 1-0. Kwa hiyo
Au tuachie kamati tu, maana wao
subiri kwanza. Ukitazama kwenye muktadha huo unaona kabisa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Inawezekana. Ya sasa hapo tunaenda kwenye inawezekana. Tumetoka kwenye takwimu sasa. Tunaenda kwenye inawezekana. Ukisema utumie takwimu za kwamba yule kashinda kwa clean sheet, bado Yanga kashinda kwa clean sheet. Ukisema utumie idadi ya mabao, bado
Yanga na Singida wanalingana
Yanga wanalingana na bado Simba ana mabao mengi ukisema wote hao.
kuliko yani in fact wote hawa faida ya mabao wanalingana wote, maana Simba ana faida ya mabao mawili, Yanga ana faida ya mabao mawili na Singida ana faida ya mabao mawili.
Yeah, wanalingana. Yaani kwenye faida wanalingana. Yeah. Mabao mawili ana sasa hivi ana faida ya mabao mawili.
Itakuwa lipigwa ndiki ndikiki hapo.
Utofauti kwamba ni Yanga ni Simba ana mabao mengi. Yaani hapo ukisema utumie ile jedwali la kusema baada ya kulingana nani ana mabao mengi, Simba ndo ana mabao mengi. Ukiacha mbali kwenye eneo hilo,